Hajapata, hajaingia kwenye rhythm ya mchezo, lakini jinsi ninavyomuona, nafikiri pia Matola anaweza akanisaidia zaidi. Kwa jicho langu mimi nilivyomuona Lwanga kwa profile yake sio aina ya kiungo ambaye anacheza vizuri sana kwenye double pivot. Binafsi namuona anatakiwa awe kwenye single pivot, yani anatakiwa kuwe na viungo wawili mbele yake ambao anawa screen, anawaona, na pia nyuma kuna ma center back wawili ambao wanatengeneza ile pembe tatu, kwamba labda Onyango na Kennedy Afei yuko mbele yao, alafu mbele tena kuwe na viungo ambao wawili. Ni mtu ambaye nasema kama daraja, yule sio kiungo ambaye utakuta anaenda kuwagonga watu, ana intercept mipira alafu ana recycle possession. Kwa hiyo ukisema umweke kwenye double pivot, manake ajui muda gani wa kustep in kwenda juu, muda gani wa kudrop off. Kwa lazima awe sehemu ambayo anajua yeye pale ndo general. Kwa mimi kazi yangu ni kuchukua mpira kwa masenta back wawili ama kwa golikipa na kuufikisha kwa viungo wawili washambuliaji waende wakafanye business yao. Jana nilikuwa naona kama kuna confusion, muda ambao unaweza ukamuona Mzamiru kaenda juu kwenda kupress, unakuta naye amesogea ghafla, kumbe alitakiwa yeye drop off. Mwisho wa siku unakuta gap nyuma. Nafikiri Zawadi pamoja na Mukoko kama angekuwa na technical ability kubwa sana ya kuupiga mpira kwa Ntibazonkiza ambaye alikuwa muda mwingi anaweza kuchukua ile advantage ya kutokuwa na mawasiliano baina ya Lwanga pamoja na Mzamiru. Wote wakiama, wote walikuwa wanasogea juu, wote wakidrop off, wote wame drop off juu.
Yeah.
Kwa namuona aina ya kiungo ambaye atakuwa best zaidi kama mbele yake kuna attacking midfielder wawili, yeye awe peke yake as a single holding midfielder. Kwenye double pivot bado namuona, siamini kama atashine. Ni sawa uniambie labda aliwahi kufanya Vicente Del Bosque kucheza na Xabi Alonso na Sergio Busquets. Yes, walikuwa wanacheza vizuri.
Timu ya taifa.
Yes, timu ya taifa Hispania walikuwa wanacheza vizuri sana, lakini ni kwa sababu wote wale technical level iko hali ya juu sana. Sasa utofauti ambao uko kwa Mzamiru na Lwanga ni tofauti. Labda kama itakuwa Lwanga na Mkude niangalie, kwa sababu wote ni passers wazuri, wataweza kweli kusinki pamoja na kupeana majukumu. Si Tanzania nimeona double pivot moja bora sana ya Mkude na Kotei. Kotei alikuwa ni hard man kwamba akienda Jonas ana relax.
Yeah.
Yeah.
Sawa, Edo una kuongeza hapo?
Yeah, na mambo kama matatu hivi kwa haraka haraka lakini kuna jamaa ameuliza ni kitu gani kilisababisha Simba wasipate hata shot on target.
Yeah.
Mr. Vebs.
Cha kwanza cha msingi, mechi ya jana Yanga ndo wameamua. Yanga wame turn up. Yaani Yanga wamekuja kwa ajili ya dabi, Simba wamekuja kwa ajili ya kucheza tu mechi nzuri na kushinda. Kwa hiyo nilikuwa naona Yanga, yani kila mpira unapoanguka wapo, kila second ball Yanga wapo. Yaani Yanga wanagongana kweli. Next week Yanga wakicheza mechi yote hawezi kucheza kama jana. Simba watajaribu kucheza kama jana. Simba wanataka wa relax wacheze mpira. Yanga hawakuwa hivyo. Ndio maana umeona mchezaji kama Miraji, yani umuoni uwanjani kwa sababu alishazoea yeye kwamba mechi zote zilizopita ana enjoy game tu hivi. Lakini Yanga bwana jana, yani mguu kichwa, mguu kichwa, wapo everywhere. Yani wamekuja kucheza dabi haswa na katika siku mechi kama tano za Simba na Yanga zilizopita, ni mechi moja tu Yanga wakutana hapo, ile walifungwa bao 4. Walikuwa wametoka kushinda. Walikuwa wametoka kushinda kwa ule ushindi wa bao la Morrison. Wakaja kwenye ile mechi wakijiona wao mafaza sana. Wakajifanya nao watajua kucheza mpira kama Simba nini, kilichowakuta kila mtu anajua. Lakini ile ya 2-2, ile ya 1-1, yani Yanga wana turn up katika dabi kuliko Simba. Simba wanakuwa wanajaribu kutegemea zaidi uwezo wao, lakini unahitaji kugongana, unahitaji, na ni rahisi sana watu wanamsifia Ninja Makapu. Kwenye dabi lazima upate mashujaa kwa sababu watu yani wanafanya mara mbili ya uwezo wao. Ulikuwa unauliza kwa nini sasa Dickson Job itakuwaje? Dickson Job kocha ndo amemtaka na amekaa na Ninja na Makapu kwa muda mrefu. Mechi ya jana inatoa tu mashujaa fulani, lakini haibadilishi ukweli wa kile ambacho amekiona kwa wachezaji wake siku zote. Anawajua vizuri kabisa, ndio maana akamtaka Job. Kwa hiyo kwenye dabi huwa wanatokea mashujaa wengi sana miaka na miaka.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni performance ambayo haimshtui kocha.
Haiwezi kumshtua kocha kwa sababu that was a derby, it was a final. Umeelewa eh? Lazima kuna mashujaa wajitokeze kwa sababu kuna mtu anafanya mara mbili ya uwezo wake. Lakini dunia ikirudi kuwa ya kawaida, performance zao zinakuwa za kawaida. Ila dabi unafanya mara mbili. Hiyo moja. Lakini vile vile jana wakati wapigaji wa penalty ulikuwa unauliza kuhusu referees. Penalty ambayo ya Mukoko, goalkeeper aliwahi kutoka.
Zote.
No, ya Mukoko, alafu penalti ambayo amekosa Onyango. Golikipa naye aliwahi kutoka. Kwa hiyo yule lineman ambaye alikuwa amekaa kwa nyuma pale, zile penalti mbili ibidi zirudiwe.
Ndio.
Ila alokosa Onyango na alokosa Mukoko. Lakini wao akili yao yote ilikuwa kama sisi, yani ilikuwa wanaangalia tu mpira umeenda wavuni au umeokolewa.
Shughuli iishe basi.
Lakini kwa Europe sasa hivi anaambia hiyo rudia. Sababu unaona kabisa Shikalo kamwibia Onyango. No, wakati mwingine hata sio technology. Pale pale unaweza kwa sababu unamwangalia yule goalkeeper na una instincts za yule jamaa ananyanyua mguu.
Kuona. Kwa sababu ule mwamuzi msaidizi ndo ataliona vizuri zaidi.
Pale.
Yeah.
Sio yuko kwenye line.
Na ndio maana anakuja pale ujue nani?
Edo, ni kwamba je, mguu wa kwanza uliwahi kutoka? Yaani ndio maana wenzetu unakuta wanaigandisha pale, afu technology inaamua ni kweli miguu yote ilianza kwa pamoja au mmoja ulibaki.
Wanasema angalau mmoja ubaki.
Yes, angalau mmoja ubaki. Kwa hiyo kwa saa nyingine refa anamwangalia mpigaji na golikipa kwa haraka. Linesman pia anaweza kumwangalia yule golikipa akajua yes amewahi kutoka, lakini alivyowahi kutoka, aliwahi kutoka na miguu yote miwili au mmoja ulianza.
Hivi kwa issue ilivyo sasa hivi, jinsi ilivyokuwa sensitive goalkeeper kutoka miguu yote, unamwangalia nani hasa? Sio kwamba macho yote yanaweza kawa kwa goalkeeper sana kuliko mpigaji. So mpigaji hata
Yeah.
Inavyotakiwa.
yeah.
Unamwangalia zaidi goalkeeper.
Kwa sababu mpigaji unamwangalia mpira huko kwenye place yake na kama atakuja kusita kwenye mpira kupiga basi.
Yeah.
Lakini kwa kesi za jana unaona magolikipa anaiba hatua moja mbele. Sio kama kuna mguu kidogo labda ulibaki, hata unajua wanasema kisheria hata kisigino kikitouch line, kisigino kimoja uko sawa. Lakini jana unaona mtu anaiba kabisa hatua mbele. Yaani yuko clear kabisa kama mita moja kutoka kwenye mstari au nusu mita kutoka kwenye mstari na anaenda kucheza penalty. Kwa hiyo lineman naye alikuwa kama vile anashuhudia, anaangalia mpira utadunda ndani au yani hakuconcentrate na goalkeeper.
Nafikiri
Hakuconcentrate na goalkeeper kutoka. Alikuwa anaangalia tu mpira uta cross au uta.
Mpira unaingia unatoka, au kama utavuka mstari au nini, contradiction kama hizo tunakuwa ziangalia, lakini nyingi sana hata zile ambazo wapigaji wamepata nyingi magolikipa walikuwa wametoka.
na ndio maana kuna unaweza kukumbuka mechi ya Yanga na Majimaji hapa, Simon Msuva aliwahi kupiga kama mara tatu hivi kurejea penalty.
Kurudia
Yes, kwa sababu mwamuzi ule msaidizi alikaa kwenye line vizuri. Kwa hiyo hii ndio maana tunawashuhudia waamuzi wanakaa kwenye ile line ni kutizama zile movement za magolikipa kwamba ni sahihi, lakini
Ndio.
ama sio?
bahati mbaya kwetu hapa imekuwa kama ni kawaida. Penalty nyingi sana magolikipa wanasogea katika mistari.
Legendari, ulifikiria nini kutoa utabiri wako vile, na hata kabla hujaona vikosi vya timu zote mbili ukawa umeandika kile ambacho umekiandika?
Unajua baada wakati Yanga wanashangilia yule Mukoko alikuwa analia. Mukoko alikuwa analia, wakawa wanampoza sana, Haruna ndo alikuwa anampoza sana kwa sababu alikuwa anajilaumu. Unajua Yanga alikuwa anajua watatulia sana kwenye penalti. Kwa sababu mara nyingi favorite ambaye amecheza vizuri kwenye michuano hii ni Simba.
Yes.
Pap ukifika finali mechi imeanza, of course Yanga walinibadilikia, hawakuwa underdogs wakati mechi inaendelea.
Yes.
Lakini nilitegemea watakuwa underdogs katika mechi ya jana. Unapofika kwenye penalti wale ndio wanatuliza sana nerves kuliko Simba, kwa sababu Simba anakuwa anaona bwana sisi basi tena.
I deserve.
Lakini Yanga anasema hii ndo hao ndo muda wa kuwamaliza. Na nilijua hilo, yani nilikuwa naona kabisa. Unaona, ndio maana nimekwambia Yanga imeshinda na Mukoko kalia, kwa sababu kajua kabisa yani alipaswa kutuliza akili mara mbili ya vile alivyofanya.
Yeah.
Kuna jambo hili umeongea hapa nataka nikuulize. Ulivyosema kuhusu mara nyingi Yanga wanatana hapo kwenye dabi, alafu Simba wanaamini katika technical level yao tu kwenda uwanjani kucheza kuliko labda kupambana. Inatoka kwa kocha ama ni kwa wachezaji tu matakwa yao wenyewe? Kutotana.
Kutotana hapo Ambangira mara nyingi sana. Kwanza by nature Simba na Yanga ndivyo zilivyoundwa. Simba miaka yote kwanza wanapata wachezaji mafundi, wanapenda sana kuchezea mpira. Kuna jina linatoweka ni kinemu yao, huwa wanaitwa Lunyasi. Kwa hiyo ile iko kwenye timu yao kwamba sisi tunajua kucheza mpira. Tucheze, twende tukacheze mpira. Yanga always, na kwa nini Yanga inapata wachezaji wenye kasi, wachezaji kama vile Ninja, kama nini? Yanga ni timu ya kazi, haikupishi. Yani Yanga atmosphere yao, Yanga wanaangalia mashabiki wao. Yanga ni timu ngumu sana kuchezea ukiuliza watu wote pande zote mbili. Kwa hiyo Yanga ni timu ya kazi, amsha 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 amsha. Na inapokuja mechi kama hizi, Yanga yani wakiwaangalia tu mashabiki wao wanakuwa ready to play kuliko hata Simba. Simba wao yani wanataka kujivunia zaidi kucheza vizuri. Yanga wanataka kujivunia kwamba bwana sisi kazi.
Nafikiri Simba sasa ifike mara wa combine vitu vyote viwili.
Kwa sababu gani?
Player na
Unakumbuka kuna ile mechi ya Sipopo anasema hatunayo hapa jingo yake. Chama ule ndio mpira wake ule. Ile mechi ya 1-1.
Anauliza, anahoji.
Chama Miquissone yani walikuja kukutana hapo dakika 10 za mwisho.
Yanga walikuwa wanawafikia sana, wanawagonga, wanafika, wanafanya nini, kitu ambacho Simba hawawi happy. Wakati mwingine anapata shida hata kuamini kwamba hata jana Chama angekuwepo, labda kama kuna mambo ya ajabu yangetokea, sababu Yanga they were ready to play. Kila mchezaji, niambie mchezaji gani ameflop katika Yanga jana? Labda Sapong tu, lakini work rate yake bado ilikuwa iko juu. Amekosa tu ile bao, lakini work rate yake bado iko juu. Kila mchezaji ana Yanga mara mbili. Ndio maana nasema next match unaweza ukakuta wengi wana flop pale, kwa sababu sio Simba.
Sawa. Sawa. Bwana, hiki ni Sports Arena, tunaingia katika kivumbi.